Na mpendwa mtazamaji, na kuletea nyingine hii hapa. Dili la Yanga na beki Chadrack Boka wa FC Lupopo limeingia ugumu baada ya pande zote mbili kukaa mezani kwa saa 7 bila kufikia mwafaka. Inasemekana kwamba bosi wa nyota huyo Jacques Kyabula Katwe alitua Dar es Salaam weekend iliyopita kwa ndege binafsi pamoja na ishu zake binafsi, lakini pia alikuja kukamilisha dili hilo. Lakini kasheshe imekuja kwenye mkwanja. Mabosi hao walikutana mara mbili juzi usiku kwa saa 3 na jana asubuhi walikaa saa 4 bila kufika mwafaka wowote, huku kila mmoja akiweka dau lake mezani. Wakongomani hao wanataka dola 11,000, zaidi ya shilingi milioni 285, ili waweze kumwachia beki huyo ya kushoto kwenye mkataba wa mwaka mmoja FC Lupopo na mwaka mmoja waliopo kwenye msafara wa tajiri huo wanadai ni dau la kawaida kwa wachezaji wao, ingawa Yanga kikaoni waliwaambia kwamba washuke kidogo, lakini vigogo hao waligoma, wakawaambia wapo tayari kutoa milioni 230. Hata hivyo, inasemekana wamepeana siku 5 kuanzia jana za kutafakari juu ya ofa ya kila moja ili kuweka pepesi kwa pande zote mbili kufikia mwafaka. Baada ya mazungumzo hayo, FC Lupopo iliweka wazi kwamba thamani ya mchezaji huyo ni ya kawaida, hasa ukizingatia kwamba ana uwezo wa kucheza kushoto na tishio kwenye kutengeneza nafasi na mipira ya cross. Kama dili hilo likakamilika, basi beki huyo atakwenda kuwa mrithi wa mkongomani mwenzake Joyce Lomalisa anayemaliza mkataba wake na Yanga mwisho wa msimu huu, huku akiwa hana kiwango bora kutokana na majeraha mbalimbali ambayo yamepatikana mara kwa mara yaliyomfanya kushindwa kucheza baadhi ya mechi muhimu. Hilo linamfanya Boka kuwa na nafasi ndani ya kikosi hicho, licha ya kuwa atakwenda kucheza nafasi moja na mzao Nickson Kibabage mwenye bao moja na asisti 4. Yanga imepania kumaliza dili zote kubwa mapema kabla ya msimu kumalizika ili kila mmoja ajue hatima yake mapema kabla msimu wa maandalizi kuanza. Hata hivyo, inajulikana kwamba yatafanyika mabadiliko kadha haswa kwa wachezaji wageni ili kuboresha zaidi kikosi na kuingia na nguvu kubwa kwenye msimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika.